Katika taarifa ya chuo tumesikia kuwa licha ya kutoa mafunzo na kufanya tafiti, chuo kimeanzisha kituo cha ubunifu na maarifa kwa ajili ya kulea mawazo ya kubunifu. Hatua hiyo ni nzuri kwani katika dunia ya leo nchini zinazopiga hatua maendeleo ni zile ambazo zimewekwa kwenye maeneo ya taaluma na kibunifu na maarifa. Hata serikali katika mipango yake ya maendeleo inahimiza kuibua na kutambua na kutekeleza bunifu, gunduzi na kwa ajili ya kutatua changamoto zinazokabili. Ninafurahishwa kwa mafanikio yaliyoanza kuonekana katika kipindi hiki kifupi cha utekelezaji wa dhana hii. Hivyo basi, pamoja na changamoto zilizopo, ninasisitiza kuendelea kuimarisha kituo hatimizi kwa ajili ya kukuza na kuendeleza wabunifu, ili kupitia ubunifu huo waweze kujiajiri na kuajiri wengine. Aidha, natoa rai kwa uongozi wa chuo kuendelea kuwaunganisha wabunifu wetu na taasisi za kibunifu kwa lengo la kuwasaidia kuboresha bunifu zao pamoja na kuwatafutia masoko ya bidhaa zinazotokana na bunifu zao. Kwa kuanzisha programu ya wanagenzi ambayo pia imesisitiza katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2020 2025. Nimefarajika sana kusikia kuwa hadi sasa takriban vijana wetu watano wamepata ajira katika taasisi na kampuni mbalimbali kupitia mafunzo ya wanagenzi. Natoa rai kuongeza jitihada za kuunganisha wanafunzi na wahitimu wengi zaidi kwenye taasisi mbalimbali ili wazidi kupata ujuzi utakaowezesha kujiajiri kirahisi zaidi, kujiajiri na kuajiri wengine. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ya kutatua changamoto ya ajira kwa vijana. Kupitia utekelezaji wa dhana hii, nimesikia kupitia taarifa yenu kuwa mmewawezesha wanawake na vijana kuunda vikundi mbalimbali vya kijasiriamali na kupata ujuzi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii ili
Chuo kimepeleka wahitimu wa stashahada 105, wanawake 65 na wanaume 40 kwenye mafunzo ya wanagenzi kwenye taasisi mbalimbali za kazi za umma na binafsi zilizopo kwenye mikoa 6 ya kanda ya Ziwa ambayo ni Mara, Simiyu, Shinyanga, Mwanza, Geita na Kagera. Utekelezaji wa programu ya ushirikishaji wa jamii katika shughuli za maendeleo ya jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa dhana ya ushirikishaji wa jamii, chuo kimetekeleza shughuli zifuatazo. Moja, kuhamasisha jamii kwenye ujenzi wa darasa la shule ya msingi Buhare, ambapo darasa moja lilijengwa na kwa sasa linatumika baada ya kukamilika. Mbili, kuhamasisha na kushirikiana na jamii kwa ajili ya kuandaa wasifu wa kata kwa maana ya ward profile katika kata za Buhare, Mwisenge na Kigera. Tatu, kuhamasisha wanajamii wanaokizunguka chuo kwenye usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo bora vilivyo na milango. Nne, kuhamasisha wanajamii wa kata ya Buhare, kata yetu jirani hapa, kujiunga na mfuko wa bima ya afya iliyoboreshwa, ambapo kaya 15 zilifanikiwa kujiunga na mfuko kutokana na jitihada hizo. Tano, kufundisha wajasiriamali wanawake na vijana wapatao 76, wa kike 20 na wanaume 56, kuhusiana na ubunifu wa miradi na usimamizi wa fedha na biashara. Aidha, chuo kwa sasa kipo kwenye hatua za mwisho za maandalizi ya kutoa mafunzo kwa vikundi vyote vinavyotarajiwa kuomba fedha za mfuko wa wanawake, vijana na walemavu wa halmashauri ya manispaa ya Musoma kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kubuni na kutekeleza miradi yenye tija.
Vitu ambavyo wanavifanya hapa chuoni kwa kweli mimi mwenyewe nimenufaika navyo. Cha kwanza nimenufaika na mafunzo ya ubunifu. Mimi tofauti na masomo ya darasani nimeingia kwa vitendo zaidi baada ya kituo hichi cha ubunifu na maarifa ambacho kilizinduliwa mwaka jana na Mheshimiwa Daktari John Jingu ambaye ni katibu mkuu. Mimi nilikuwa mmojawapo wa wanafunzi au wanaohusika na mafunzo Watu 7 kutoka chuoni, mimi nilikuwa ni mmojawapo. Kulingana na yale mafunzo, kwa kweli niliweza kuwa na au kutoa kitu ambacho nilibuni cha ubunifu wa utengenezaji wa viungo vya chai hali maarufu kwa jina la Mbeche Product, ambayo hii bidhaa ni ambayo ni rafiki sana kulingana na hali hii. Chuo chetu ni cha maendeleo ya jamii kwa jinsia wazee na watoto. Hii product ni inahusisha watu wote, wazee, watoto, vijana. Ni product ambayo haina kemikali.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa we.
Halo mpenzi.
Mke wangu, nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia Zeko na Zawa?
Nishawapigia lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo, Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.